Katika ile Suratul An'am nilipokuwa nikidurusi nilikutana na aya moja. Hii aya inayozungumza wala utara, hiyo aya inaendelea. Mwenyezi Mungu katika aya inayofuata anawaambia laqad jiitumuna furada, mmetujia kila mmoja peke yake peke yake, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Hata ukisikia wamezaliwa mapacha tano katika tumbo moja, lakini kila mmoja anakuja kwa safari yake peke yake. Umefahamu eh? Basi na siku ya kuondoka baba, utaondoka peke yako, utaondoka peke yako. Nichukue mfano wa kidunia kwa maana ya mfano, kama kuna mkubwa fulani anataka kuja kwetu kwa Rara, anataka kuja kuangalia mradi wa maji wa visima tunaochimbiwa, basi kwanza hupelekwa watu wa kuangalia usalama wa yule mkubwa anayetaka kuja kabla ya mkubwa kuja. Na ile siku ya kuja hutangulia wao, sio? Na wakati anakuja hutangulia watu wakasema kaa pembeni, kaa pembeni, anakuja yule mkubwa, si ndio bwana? Mpaka akifika pale anakuja na watu maalum, wanaanza kushuka wao kwanza, alafu ndio hufungua mlango kwa ajili ya kulinda usalama wake. Sasa siku ya Kiyama huwezi kumtanguliza mtu yoyote, hata kama wewe hapa duniani ulikuwa boss, utaondoka peke yako, utahojiwa peke yako, roho utatolewa peke yako, utasimamishwa katika korti yako. Shafahamu eh? Kwa hivyo unapokatazwa jambo usiangalie jamii, jiangalie wewe, jiangalie wewe, usiwaangalie watu ukasema ah, kwani mwanangu tu ndo wa mwanzo kufanya jambo fulani. Usiwaangalie watoto wa wengine, sawa eh? Laqad jiitumuna furada, mmetujilia kila mtu peke yake. Angalia bahasha zako unazofunga, utaziweza? Laqad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Hakuna tena mafungamano, huyu si bosi wangu, hakuna huyu bosi wangu, huyu mkubwa wangu wa kazi, huyu sijui ilikuwa hivi. Wataqattaat bihimul asbabu, mafungamano yote yamekwisha. Utakwenda wewe kama wewe, na kwa Mungu hutokwenda wewe kama askari, hutokwenda wewe kama mkuu wa mkoa, hutokwenda wewe kama usalama, hutokwenda wewe kama waziri mkuu, hutokwenda wewe kwa nafasi yoyote. Utakwenda wewe kwa Mwenyezi Mungu. Ati Rahman illa abda, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, daraja unayokwenda nayo wewe ni mtumwa wa Allah. Weka mstari.